Ili uwe mtu wetu wa kwanza kupata taarifa zetu ndani ya Bongo Konki TV, hakikisha kwamba umebonyeza neno lililoandikwa SUBSCRIBE kwa rangi nyekundu, alafu itatokea alama ya kengele, nao pia ibonyeze. Hapo utakuwa umeungana na sisi kwa kukupa taarifa kwa muda muafaka. Asante. Yes, bana, hii ni nyingine tena. Mambo vipi mtazamaji wa Bongo Konki TV? Hope yangu kubwa kwamba uko vizuri kabisa, buheri wa afya. Kama utakuwa kuna matatizo kwa namna moja ama kwa namna nyingine, Mwenyezi Mungu akutie wepesi uweze kurejea katika hali yako ya kawaida kabisa. Yes, unaitizama Bongo Konki TV na lengo la Bongo Konki TV ni kuhakikisha kwamba tunakuupdate kukupa stori zote kali ambazo zina bang na kutrend kwenye masocial network. Yes, kama unachungulia kwa mara ya kwanza kabisa Bongo Konki TV na bado haujawa miongoni kati ya watu ambao tumeshabonyeza neno ambalo limeandikwa SUBSCRIBE. So time hii hapa, fanya kama kubonyeza hilo neno and then itatokea alama ya kengele, nao pia ibonyeze. Ukishafanya hivyo utakuwa unapata notification kwa kila kitu ambacho sisi tutakuwa tunakiweka ndani ya Bongo Konki TV. Yes, lakini pia ni ruksa kwa shtua shikaji, kwa shtua wana, kwa shtua raia wote ambao na wish na wao wawe ni miongoni kati ya watu ambao watakuwa wanapata habari zetu tofauti tofauti ndani ya Bongo Konki TV. Lengo kuku update, kukupa stori zote kali ambazo zina bang ndani na nje mipaka ya Tanzania zilizopangwa katika ule mpangilio ambao utakufanya uelewe kwa uzuri kabisa. Yes, leo niko na story ambayo inamhusu Shetta. Eyo Baba Kaila, unajua zile. Yes, Shetta wenao anatamba sokoni na ngoma yake mpya kabisa tunafanana, akiwa ameshirikisha humo ndani namuona Mr Blue Babylon Dizz, unajua zile. Ngoma inafanya vizuri sana sokoni right now. Ni ngoma ambayo Shetta kaamua kuitoa kwa mwaka 2018, unajua zile. Yes, sasa story ambayo imekuwa ikizungumzwa sana kwenye mitandao ya kijamii, tunafahamu hawa watu kati ya Shetta pamoja na Diamond Platnumz ni watu ambao walikuwa na ukaribu sana since way back, unajua zile. Yes, kama unakumbuka ngoma yao ambayo walitoa ile hiti sana, ngoma ambayo ilifahamika kwa jina la Kelewa. Kelewa, Kelewa. Ni moja kati ya ngoma ambayo ilibengishwa na ilihiti sana kipindi kile, na chemistry ya Diamond pamoja na Shetta ilikuwa ni nzuri sana. Sasa kuanzia mwaka 2017 kama ukaribu wa Diamond pamoja na Shetta ukawa umepotea, unajua zile. Yes, interview kadha wa kadha ambazo walikuwa wanafanyiwa Shetta akifanyiwa Diamond, jibu ambalo lilikuwa linatoka ni kwa upande wa Shetta, Shetta anasema ni ubize wa kazi na ndio maana ukaribu wao kama unazidi kupungua, unajua zile. Yes, kama unamfahamu mwanaharakati, namzungumzia Mange Kimambi all the way kutokea Marekani, kama kaweka makao yake Marekani, lakini yule ni Mtanzania, unajua zile. Yes, kuna story ambazo alizitoaga kuhusiana na hawa wawili Diamond Platnumz pamoja na Shetta kutokuwa na ukaribu. Yes, sababu ambazo alizizungumza Mange Kimambi ni kwamba Diamond Platnumz alipita na mke wa Shetta. Baada ya kupita na mke wa Shetta, nikiwa na maana ya kwamba alifanya mapenzi na mke wa Shetta and then kama ukaribu wao ukawa umeingiliwa na tafrani fulani hivi baada ya hicho kitendo kufanyika, lakini Shetta akasema ye ni nani, na pia akawa amepita na mama yake na Diamond. Unajua zile ni story ambazo Mange Kimambi alikuwa anazileta, lakini story ambazo hazina uhakika ndani yake, kwa sababu sisi hatukuwa na vithibitisho wala evidence, hatukuweza kuziona. Unajua zile, yes, ni story tu ambazo zilikuwa zinazungumzwa kati ya wawili hao kutokuelewana. Unajua zile, yes, maisha yameendelea, miaka imeendelea, tumeona kabisa hata Diamond Platnumz anapokuwa anatoa ngoma kwa upande wa Shetta hamsupport, hata Shetta anapokuwa anatoa ngoma hata Diamond naye hamsupport. Unajua zile. Sasa kama unamfahamu mwanadada Official Lwin ambaye pia ilisemekana alikuwa anatembea na Diamond Platnumz, unajua zile. So right now kama Shetta kaamua kubezi kwa Official Lwin, na inasemekana kwamba Shetta right now ndo anatembea na Official Lwin na anafanya hivyo kwa ajili ya kumuoneshea Diamond Platnumz ama kumuumiza. Yes, kama umebahatika kuona clip video ambayo inamuonesha Shetta pamoja na Official Lwin wakiwa ndani ya gari, yani mahaba kama yote, unajua zile. Yes, ni clip video ambayo inatembea sana kwenye mitandao ya kijamii right now, ikimuonesha Shetta pamoja na Official Lwin wakiwa katika mahaba mazito kabisa, unajua zile. Yes, sasa sisi tukasema kina nani, wacha tukusogezee hii story na wewe ni miongoni kati ya watu ambao unaifahamu kwa namna moja ama kwa namna nyingine kwamba Shetta right now na Official Rain wana date, unajua zile. Yes, unaweza ukapata fursa ya kuitizama hiyo clip video kama haujaiona huko kwenye mitandao ya kijamii. Wacha nikusogezee hii hapa, itizame.
Lakini bwana, let me sign out next time. Bye bye.